Mahakama Kuu mjini Embu imetoa agizo kwa serikali za kaunti za Mombasa, Kilifi na Taita Taveta kusitisha utekelezaji wa marufuku ya biashara ya muguka. Kesi hiyo iliwasilishwa na wakulima wa mmea huo wakitaka marufuku hiyo kuondolewa. Hayo yakijiri ni kwamba Rais William Ruto anasema tayari amewasiliana na magavana wa kaunti hizo akipendekeza mikutano ama mkutano ufanywe ili kutatua mzozo uliopo. Mwanahabari wetu Kevin Mutai pia anaeleza kuwa viongozi wa kidini kutoka kaskazini mwa Kenya nao pia wanataka marufuku dhidi ya mmea huo kutangazwa makwao.
Ni afueni kwa wakulima na wafanyabiashara wa muguka baada ya Mahakama Kuu ya Embu kuamrisha utekelezaji wa marufuku dhidi ya mmea huo kusitishwa mara moja hadi kesi iliyopo itatuliwe. Hii ni baada ya shirika la wakulima la Kutherema Muguka kuelekea kotini wakipinga marufuku iliyotangazwa na kaunti za Kilifi, Mombasa na Taita Taveta dhidi ya biashara ya mmea huo.
Mwanzo ningependa tuanze kitu inaitwa mediation. Mediation ni mahali ambapo tunatafuta ni kipi ambacho kimefanya yule gavana wa Mombasa kufikiria muguka sio kitu mzuri.
Baadhi ya wakulima wamekuwa wakiandamana kuelezea ghadhabu yao. Walifunga barabara na kuwasha moto, hatua iliyosababisha vuta ni kuvute kati yao na maafisa wa usalama Embu.
Wamekasirika sana kutoka juzi, jana, leo. Hakuna kitu biashara wa miraa wanafanya huko Mombasa. Wajue vile hii biashara itafunguka.
Wengi wanakadiria hasara kutokana na kuharibika kwa mazao yao tangu kufungwa kwa masoko hayo muhimu kaunti ya Pwani, ikizingatiwa kwamba Mombasa ndilo soko kubwa zaidi la muguka eneo hilo.
Bei imekuwa chini kabisa, na sababu ni kwamba ukienda kwa mnunuzi yeyote anasema Mombasa miraa haiendi.
Si watu wa miraa hatujui tutaelekea wapi. Tunaona kama maisha yetu inaangamia, tunaona kama maisha yetu imefika mwisho.
Hayo yakijiri, viongozi wa kidini Kilifi wamejitokeza kuwataka viongozi pwani ya Kenya kusimama kidete na kupinga matumizi ya muguka, huku wenzao kutoka Garissa chini ya muungano wa SUPKEM wakizitaka kaunti za kaskazini mwa Kenya pia kupiga marufuku zao hilo.
Tunasema hatutaki muguka. Hata mkisema mwenda kotini, sisi hatutaki. Haya, nyinyi nendeni mtatulazimisha muguka uje hapa, hatutaki. Kama muguka huu ni kitu mnakipenda, uzianeni wenyewe. Si mnasema watoto wenu hawana shida? Uzianeni wenyewe huko, sisi tumeukata.
Hamasisha katika msikiti na katika vikao kama hizi yote ambayo tunakutana, na pia serikali hapo na uwezo.
In Islam, all alcohol is forbidden because all alcohol is harmful to the human health. In this area, what we have in problem with problem is miraa.
Hii leo Rais William Ruto ametangaza kuwa amewasiliana na magavana Abdulswamad Sharif Nassir wa Mombasa, Gideon Mung'aro wa Kilifi na Andrew Mwadime wa Taita Taveta kuhusu swala hilo. Kiongozi wa taifa amependekeza mkutano baina ya viongozi wahusika siku moja baada ya kupendekeza kamati maalum pia kuzamia suala hilo ambalo linaendelea kuzua utata. Rais alikuwa amekutana na viongozi kutoka Embu. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.